Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Nafikiri jambo limeibua hisia, na unajua katika jambo ambalo linakwenda kuibua hisia, kila mmoja anaweza akazungumza kwa vile ambavyo yeye anafikiria, lakini kwa mtazamo wangu na experience na kufuatilia sheria za mpira ni kitu ambacho tofauti na wengi wanavyokizungumzia. Wanachokizuia FIFA ni kutumia forum zao wao katika mambo ya kisiasa, kutumia majukwaa yao, kutumia forum zao katika swala zima la kisiasa. Kwa mfano, kuna mechi ya mpira wa miguu pale, unakwenda unapiga kampeni, unatoa ujumbe mfano wa kisiasa na mambo ambayo yanafanana na hayo ambayo yanaweza kuja kuleta athari katika jamii. Lakini swala ambalo limefanyika juzi lilikuwa ni swala la klabu kupata mwaliko rasmi wa kwenda kwenye shughuli ya kichama, sio shughuli, ni shughuli ya kichama, na wakafika pale yamekwenda hivyo. Na unaweza kukuta wakati mwingine hata kuna baadhi ya viongozi wengi wakubwa wa serikali na mawaziri, sio Tanzania tu, wengi wamekuwa wakimiliki timu mbalimbali. Wewe ni shahidi, na kwa sababu huwezi na moja au nyingine ukaweka utofauti wa moja kwa moja kati ya siasa na mpira, isipokuwa tu wameweza kuweka baadhi ya maeneo ambayo hautakiwi kuweza kuchangamana, kwa sababu haya mashirikisho yote yapo katika serikali za watu kadhaa, katika za nchi kadhaa. Kwa hiyo watu wametaka kuichukulia katika mtazamo ambao umekuwa sio sahihi. Ile ni klabu ya Yanga, wao wana mashirikiano na serikali hata ya kihistoria ambayo yapo, ambayo hayahusiani na swala zima la mpira wa miguu moja kwa moja. Lakini pia tuelewe kwamba hizi klabu zinaendeshwa kwa mujibu wa misingi na taratibu za maeneo husika. Kwa hiyo binafsi nafikiri jambo ambalo halipo, kwa sababu alikuwa hawakutumia forum ya mpira kuweza kuenhance siasa, ni kitu ambacho wamekifanya kama klabu.
Kwa hiyo unapozungumza kwamba hawajaingia kwenye mchakato wa kisiasa, lakini sheria za FIFA kwa mujibu wa taarifa, kanuni zao kwamba hazitaki kwamba klabu ziingiliane kwenye masuala ya kisiasa.
Ndio nikasema kwenye tafsiri ya kuingiliana kisiasa, hapo ndipo watu wengi wanaposhindwa kuelewa. Yaani kwenye kuitafsiri kwamba ni wapi sasa unaingilia siasa, kwa sababu katika hali ya kawaida huwezi ukatenganisha jamii, siasa na kitu kingine, vyote ambavyo vinaendelea, lakini ni maeneo gani leo hii inapotokea FIFA wanakuwa na events, wakamwalika waziri, wakamwalika rais, si ni sehemu ya siasa ya nchi fulani? Lakini kuna maeneo gani? Kwani mangapi tunashuhudia wanafanya uzinduzi, anaalikwa waziri mkuu, anaalikwa rais. UNS ni mwanasiasa, Anapokuwa pale kiwanjani, kwa nasema yeye FIFA, yaani siasa imeingilia mpira?
Ndio mwanasiasa. Hapana.
Amekwenda kwenye occasion fulani ambayo haina athari yoyote. Mchango wa Yanga kwa CCM una athari gani kwenye mpira? No, yaani huu mchango wa Yanga kama klabu wenyewe wameamua kuchangia kama fulani, na sio kujihusisha, wameamua kuchangia, athari yake ni ipi kwenye mpira? Haya, utasema pengine kuna vyama vingi. Yanga hajakwenda kupiga kampeni. Yanga ameitwa kwenye events, ameenda amechangia. Ni kama ambavyo tunasikia leo hii bodaboda wanaitwa kwenye kampeni mbalimbali, wanakwenda, wamachinga wanakwenda, wajasiriamali wanakwenda. Kwa hiyo hawa nao tunasemaje? Haya ni makundi ambayo yapo pale. Mheshimiwa Rais anapoichukua timu imefanya mafanikio akaipeleka Ikulu na kutoa zawadi pale, inakuwa ni nini? Mbona hatusemi kwamba serikali au siasa inaingilia mpira? Tuliona kiongozi wa Zanzibar alichangia shilingi milioni 100 katika ushindi wa Yanga wa kombe la Muungano. Mbona hatukusema siasa inaingilia mpira? Kwa hiyo nafikiri ni namna tu ya kuweza kutofautisha. Ninachokijua ni kwamba utakapokwenda kutumia forum za kimpira ndipo ambapo unakuwa umekiuka taratibu na unaweza ukaadhibiwa. Kuna kipindi tulisikia kuna baadhi ya maneno yalitamkwa na mmoja kiongozi akasema pengine hatuutaki, akataja jina la mtu fulani. Ile ndio shida sasa. Maanake unakwenda unatumia forum ya mpira kuweza kwenda kutangaza kitu fulani, au ukaenda pale kiwanjani ukatoa ujumbe, tunaonaga watu si free wapi nchi kadhaa na nini, au kupinga vitu fulani. Hayo ndio maingilio ya kisiasa. Lakini Yanga walialikwa katika events, wamekwenda wamechangia, kama ambavyo wanaweza wakaalikwa katika shughuli nyingine yoyote.
Kwa hiyo kwenye hili wenye mashaka na hili waondoe hofu.
Hakuna lolote, yani hata kama yani hakuna lolote isipokuwa tu kwa sababu kwa mambo ya kiushabiki limeweza kuibiwa hisia mbalimbali, lakini hakuna popote ambako FIFA wanaweza wakaipiga rungu Yanga, haipo.
Take my words na utakuja kuniambia hii andiko hakuna. Kila hamna kitu kama hicho.
Nimeona pia hata wanasiasa baadhi yao pia wakiweka hadharani pia wakisikitishwa na hiki, na mengi yanazungumzwa kwamba huenda kuna taarifa zinatumwa FIFA. Hii pia haitakuwa na athari, huenda pia nao wakachungulia kwamba
Ndio maana nimekuambia ni kwamba limechukuliwa kimiemko na kiushindani, ukizingatia kwa wakati tulionao sasa ni wakati ambao tutakwenda kwenye uchaguzi, lakini kwa maana ya minajili ya FIFA hakuna ambako wanaweza wakawabana Yanga katika hiyo, kwa sababu ile haikuwa platform ya mpira, haikuwa platform, haikuwa ni forum ya mpira, halikuwa tukio la kimpira. Lingekuwa ni tukio pengine la mkutano mkuu wa kafu unaendelea pale, alafu ikatokea Yanga wakachangia ishu ya kisiasa, hiyo ni kosa tayari, umeingilia kwenye forum, kwa sababu tukumbuke kwamba hizi mamlaka za mpira zinasimamiwa, zinapewa uangalizi na serikali za nchi husika, haziko hewani, haziko mbinguni, zipo kwenye serikali, iwe ni ya kidemokrasia, iwe serikali ya kinini, ziko mule ndani. Kwa hiyo chokifanya tu ni kuweza kutofautisha na kuweka mipaka ya kimajukumu na kiutendaji, lakini FIFA haiwezi kuingilia kama tamaduni na mahusiano na historia ya watu fulani, hawezi kuingilia. Je, leo hii CCM wakawa na timu ya mpira, FIFA wataikataa? CCM tu wakaamua kuacha timu ya mpira ikaenda ikafika ligi kuu ikawa inacheza, FIFA wataikataa kwa sababu ile timu ya Chama cha Mapinduzi au ni labda ni ya Chauma au si ni ya ACT? Hawezi kuikataa. Ikiingia kule itabidi ifuate taratibu na kanuni za mpira wa miguu, lakini ni timu ya kichama. Leo hii tuna timu za polisi, tuna timu za majeshi, kwani hawa sio watu ambao wa serikali? Mbona bado tunafanya vizuri kwa michezo? Kikubwa tu ni kuto kutumia forum za kimpira kwenda kuhubiri siasa. Yanga Sports Club ina michezo mingi ndani yake, ina kuogelea, ina mabondia na nani, ambao wote hawako chini ya FIFA. Si tunafahamu hivyo? Hawatufahamu kwamba hii ina michezo mingine mingi ndani yake ambayo imekaa mle ndani, na wote ni wanachama sawa wa klabu ya Yanga vile vile ndani yake wapo.
Tunafahamu
Kwa hiyo nafikiri ni hisia tu imekwenda kuibua hisia na watu ambao kuitana, lakini haina impact yoyote. Ni tukio ambalo limefanyika kwa mujibu wa desturi zetu, kwa mujibu wa kimahusiano ambayo yapo baina ya Yanga na timu nyingine, kama ambavyo tumekuwa tukiona timu zikishirikiana serikali katika mambo mbalimbali, katika michango, tunaendelea vitu vingine vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea. Kwa hiyo nafikiri tu nibakie kuzungumzia katika muktadha wa kisiasa tu katika hizi za ndani, lakini sio muktadha wa kimpira, kwa sababu alikuwa tukio la kimpira, alikuwa tukio la FIFA likiendelea pale ambako Yanga wakaenda kuleta mambo ya kijamii na kisiasa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.